Alafu ukiachana na yote, mimi najua tabia za mke wako.
Bwana, wewe unisikilize basi. Mara nyingi nakwambiaga, masuala ya mtu kuingilia familia yangu mimi sitaki. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni mshikaji wangu sana, ya kwangu ya kwako, ya kwako ya kwangu, lakini sio mambo ya kuingiliana kwenye familia yangu. Unasema mke wangu namjua vizuri tabia yake, maana yake nini? Kwa mke wangu ana tabia mbovu au nini? Mimi sitaki bwana hayo mambo.
It's okay. Sorry.
Ndio nishakwambia sitaki.
Sorry bro. Kilichonileta hapa sio hayo. Au nimekwambia tu. Kwa sababu ule ni baba kwangu pia. Ila shemeji kuna mzigo nilimwachia, nimekuja kufuata mzigo wangu.
Ila tusingiane masuala ya familia bwana. Yuko, nenda mkadaiane mwenyewe bwana.
Vipi? Mbona uko hivi?
Simu yangu imeibiwa mume wangu.
Umeibiwa simu. Imekuwaje?
Nilikutana na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Maria. Ndio tukawa tumesimama tunapiga stori. Namuuliza kwa nini hajaja dukani kwangu, lakini pia nikawa namwambia nilivyoibiwa dukani. Sasa nitoe simu nimuonyeshe picha za yule mwizi. Halikotokea huyo mwizi mwingine baba. Simu kaipitia shwa.
Huyo Maria ni rafiki yako au ni mtu ambaye mnafahamiana?
Ni mtu ambaye tunafahamiana na kujaga mara kwa mara dukani kwangu.
Kwa hiyo sio rafiki yako, ni mtu ambaye anakuja tu ofisini kwako. Hapa kuna namna. Kwa sababu haiwezekani ndani ya siku hizi chache, yani tuibiwe mara mbili. Tuibiwe siku ile, alafu leo tena wewe uibiwe simu. Kuna namna, jaribu kumfuatilia huyo Maria.
Unataka kumaanisha nini mume wangu?
Na maanisha lazima atakuwa na connection. Sio rahisi ujue.
Huyo Maria alipotokea na huyo mwizi katokea hapo hapo kwenye hicho kichochoro.
At least unaanza kuelewa sasa. Sikia mama. Akili za kupewa changanya na zako. Inatoka. Kuna mtu anaenda kuonana naye.
Mbona kama ni kweli? Huyu Maria huyu.
Karibu Shem. Mbona hivyo?
Wewe unajua uko sawa. Unajua nyinyi wanawake watu wa kujisahau sana. Yaani mwanamke sijui mwalimu wenu alikuwa nani. Yaani mwanamke unaweza ukapanga naye hili sasa hivi, baadaye na yeye akapanga la kwake. Hii ina maana gani? Unanichukuliaje? Unaniona kama nani? Mimi naye tulikubaliana nini?
Shem, mimi nakumbuka makubaliano yetu.
Sasa kama unakumbuka kwa nini utekelezi? Hivi unajua mimi ndo nilikupeleka kwa ule mganga. Usingemjua kama sio mimi. Nimechomwa na miiba viunzi, tumekanyaga, tumepandisha, tumeshusha mpaka nahakikisha nimekufikisha pale.
Shem, taratibu basi. Mume wangu katoka muda si mrefu hapa.
Sasa wewe mumeo unamzungumzia, mimi ndo sababu ya wewe kumcontrol vile.
Najua hilo.
Sababu umeshafanikiwa, umejisahau, si ndio?
Hapana.
Sasa kama unakumbuka makubaliano yetu, unakumbuka tulikubaliana nini?
Ndiyo nakumbuka na sijasahau chochote kile.
Tulikubaliana unanipa pesa na utanipa penzi nipenzike.
Sasa katika vyote viwili hakuna hata kimoja ambacho umenifanikishia mpaka sasa hivi. Sasa leo hapa mimi nimekuja na hayo mawili yote nataka. Nataka hela na nataka penzi.
Shemeji, kwenye upande wa pesa inabidi univumilie, ila kuhusu penzi nitakupatia.
Unipe hata kidogo hela, kwa sababu ukinipa penzi ujue utanichosha. Na ukishanichosha itakuwa nishafanya kazi.
Shemeji, sina hela na ndio maana nimekwambia univumilie, lakini kuhusu hiyo ahadi nyingine na uwezo wa kuitimiza, pita ndani.
Tendo kanipe fresh.
Karibu.
Habibi, habibi, habibi teali, tupite na mashahidi
Baba samani,
bila samani.
hii barabara yetu huwa sio nzuri sana, ina vibaka wengi. Sasa hivi wanavyochezea hela barabarani hivyo watakukopoa.
Unajua unanichekesha na kunifurahisha. Mimi mtaa huu, eneo hili, mimi ni Kontawa. Mimi Kontawa. Ukisikia Ali die, never die, never dry. Mimi ndo come along wrong time. Hadi ya kwanza hamna mtu mnene zaidi yangu mimi mtaa huu. Hamna doni zaidi yangu mimi. Hamna mtu anayejua kuvaa kama mimi. Hamna mtu mkali kama mimi. Hamna mwamba kama mimi. Sasa mimi hapa huu mtaa Kontawa. Unaona hii hela hii kwa hii kwangu mimi kama toilet paper tu. Yaani hizi ni toilet paper, mimi kwangu change tu hizi za matumizi. Hizi pesa nia na mazumuni yake kwanza nataka kukupa kodi hizi. Nakupa hiyo kodi na kufungua. Hizi zinamtafuta mtu anaweza kuzitumia hizi. Natafuta mtoto mmoja amazing sana, mtoto kama wa kutoka Itigi, Unyaturuni, mtoto alionyoka mwenye kiuno fulani ambao ana mvuto kwangu mimi. Kopi. Au nipate mtoto kutoka Marangu kule au Tanga. Hizi anatumia hizi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ndo maana nazilengesha hizi, hazina pressure kabisa hii. Sasa anachukua hela kirahisi sana, alafu ziko nyingi, mimi nina hela.
Vipi ukiniangalia mimi naweza nikazitumia? Nina shida nazo.
Nikuangalia wewe ni mtu wa Mungu kwanza.
Haya ni mavazi tu tunavaa.
Wewe mtawa, nyinyi hamfanyi mambo fulani. Nyinyi si watu wa mapenzi. Wewe ni mtu wa dini, kwa hiyo sio vibaya, sio kwa ubaya. Naweza nikakukaribisha tukakaa sehemu tukaenjoy, kuenjoy kwenyewe ukanywa soda, tukapiga story tu, pengine ukanipa maombi au ukanipa mahubiri. Sio mbaya, naweza kukogea hiyo.
Si ni story tu, lakini hakuna chochote.
Story tu tunapeana neno, au hutaki kunipa neno? Unanipa neno.
Kama ni story na hakuna chochote, mimi niko tayari. Naomba nikupatie namba yangu ya simu.
Sasa namba ya simu tena unauliza hali ya mgonjwa ICU. Iko kitu kidogo hiko bwana wewe. Hatari bwana. Mimi naitwa kama long wrong time.
Hii hapa.
Simu nayo?
Mimi sikai mbali na huu mtaa. Nimeiacha chaji hapo.
Ah. Nitakucheki.
Rembo, kuleni bia. Nataka munywe mpaka kila mmoja asahau nyumbani kwao. Tumekuja kustarehe na pesa mpaka punda hawezi kubeba. Baby, kwanza nimefurahi leo umekuja na rafiki yako. Nimeweza kumfahamu naye ameweza kunifahamu. Lazima ajue kama unamilikiwa na mwanaume mwenye pesa. Shem, kula bia. Mimi ndo Sam. Baby, kunyweni bia.
Be.
Na kama mna marafiki zenu, waambieni waongezeke. Nataka mjae. Cheers baby.
Well done, well done, well done. Beer is better than a woman. 15 reasons why. Na kukubali. Bwana mdogo. Bwana mdogo. Kijana. Mimi kuna watu wamezaa, mimi nimetema uchafu. Na mtoto wangu mimi si lolote si chochote. Anisaidi chochote, nimetumia patience kubwa, nguvu kubwa kumsomesha, hana chochote. Lakini wewe unakula maisha, una enjoy your life. Sasa tunaweza tukaongea kidogo. 1 minute.
Kipenzi, unamjua huyo?
Hata sijamjua bado. Nahisi sijui ananifananisha. Bado sijamjua kwa kweli.
Sawa.
Hebu ngoja nikamsikilize basi. Dakika moja tunakuja.
Have a seat now.
Niambie mzee wangu.
Si mchezo. Naona uko na totos za kwenda, zile pisi zilonyoka. Bwana, mimi naitwa Maja Bey, mtoto wa Oysterbay. Jini la Kipemba, mzee wa Bashra. Nite fundi mmoja in touch.
Mimi naitwa Sam. Ni kijana mhangaikaji hapa hapa Dar es Salaam. Mimi mwenyewe pia mipango ipo hapa mzee.
Naona una totos za kwenda bwana. Zile totos zote zako
Yeah. Hapana. Siwezi kumiliki wanawake wote wawili kwa wakati mmoja mzee wangu. Pale mwanamke wangu ni mmoja tu. Yule mwingine ni shemeji yangu.
unaweza na mimi ukaniweka katika wale wanawake.
Mzee wangu, unajua yule ni binti mdogo sana. Na umri wako ulivyokwenda, utamweza kweli binti kama yule?
Mimi nacheza dakika 120 na mikwaju wa penalty. Unajua kichupa kimenijaa na mpaka kinatema. Nataka nikachangamshe damu.
Basi sio kesi. Tujumuike kwenye meza yangu pale, mengine tutamalizia pale.
Naona unazo tototo. Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Naona mpo totos. Mnakula bia, mnakula water.
Yeah.
Naitwa Maja Bey, mtoto wa Oysterbay, jini la Kipemba, mzee wa Basha. Watoto wazuri kama nyinyi mnaniita Big Daddy. Na hela kama jina langu.
Huyu ni mzee wangu, anaitwa Maja Bey, the Big Daddy.
Malizia big professional. Big mahela. Na hela kama jina langu.
Karibu tujumuike, tuenjoy, maana si unajua maisha yenyewe mafupi haya. Tunakukaribisha.
Shem, huyu ni mzee wangu, nimefurahi sana usiku wa leo kukutana naye mazingira haya. Nataka tunywe, tufurahi, kila mmoja enjoy. Sitaki pressure hapa. Pesa ipo ya kutosha tu. Kunywa bia mpenzi.
Sawa kipenzi.
Nasema tunywe beer. Beer is better than your woman. 15 reason why to enjoy your life. Hii bili kama kuna uwezekano ushalipa hujalipa, kama hujalipa nitalipa mimi.
Eh?
Shem, huyu mzee wangu wakati amekaa pale alikuwa na mfadhaiko mzito sana kwa ajili yako. Amekuelewa mpaka ameshindwa kujielewa mwenyewe. Anataka kale na wewe usiku wa leo Shem. Kubalie tu mzee wangu, hana shida.
Shem, kuhusu hilo hata usijali. Mimi ndio Jeni, fundi wa kubutua mipira mibovu. Nitambutua ipasavyo, hata asijali. Kikubwa tu aniambie ana bei gani.
Kuhusu pesa sio tatizo shemeji. Mzee, nitampa $100 akakufurahisha usiku wa leo.
Sorry. Hapo hapo kwenye dola 100. Hivi babe, una uhakika kabisa unapompeleka shemeji yako ni sehemu sahihi?
Huyu ni mzee wangu, sio kwamba nimekutana naye baa, tunafahamiana kitambo.
Sikiliza mwanangu. Hiyo dola 100 nipe mimi nipate kuipangilizia, kwa sababu kuna mwanangu pale ana T shillings, tajua kuicontrol. Yaani mimi nakupenda wewe kwanza hesa. Alafu mtu wa pati, uko wide umenyoka. Wewe zamani kwa cheza mpira Simba.
Kidogo, sio sana.
Mbona umefanana na Malota Soma? Bojangla.
Basi limeisha hilo mzee wangu.
Unajua kwa kubwa na sengo unanichanganya. Yaani wewe umfananisha Gigy Money na Uncle T. Hivi Uncle T ni kipi ambacho amemzidi Gigy Money?
Hivi wewe, unajua wewe Maria muda mwingine unabishanaga vitu vya kipumbavu sana wewe. Kwa kuniambia ehe, haya Gigy Money ana nini?
Gigy Money ana ubalozi kibao anatangaza. Gigy Money ana management. Ameanza muziki mwaka gani? Mpaka leo ameshashuka. Anaishi, yani anaishi maisha ya kifahari kwa sababu ya muziki. Na ana mtu ambaye anamsimamia. Wote wewe utamfanisha mwanamke na ngai na lile na nini lile.
Gigy Money ana kitu gani? Maana yake mwisho kutoa ngoma ilikuwa lini?
Wewe hujui kwa sababu mfuatilii.
Lini sasa katoa?
Ha? Wewe muziki wake mwisho umetoa hata mwezi hujaisha.
Mwezi. Maria, Gigy Money anamaliza karibia saizi miaka miwili hatujamsikia. Yaani isingekuwa Uncle T kumzungumzia yule tusingejua hata kama yuko mjini. Anampaisha ndio maana tunamsikia oh Gigy Money yupo kwa sababu Uncle T ndo anavizungumza.
Ah, wewe hakuna. Yaani ni hivi sasa hivi wasanii wanatafuta kiki kupitia Gigy Money. Yaani msanii akigombana tu na Gigy Money anaenda mjini. Wewe niambie msanii gani akigombana na msanii mwenzake anaenda mjini? Wewe umesahau huyo Uncle T wako alikuwa chao Gigy Money.
Haya sawa alikuwa chawa. Sasa hivi nani anamzidi mwenzie mafanikio?
Yaani hawafanani, Uncle T bado chao tu miaka yote hata akafanyaje? Wewe unafanisha Gigy Money na upuuzi gani? Wewe
Hebu niambilizie Uncle T. Nywele tu moja anayoiuza yeye, nywele moja milioni 18 milioni 20.
wanamkopa wasanii.
Wanamkopa wapi? Zuchu katoka kununuliwa tu juzi wigi na Diamond na hajakopwa yule baba, amelipwa by cash. Gigy Money eti anamzidi Uncle T mafanikio wewe, haiwezekani.
Ah, wewe usifanishe huyo nani wako. Wewe Gigy Money, wewe mwanamke na ngai wewe. Gigi ndo kiki, kiki ni Gigi.
Ah, sawa sawa, haina shida nakuja. Haya haya. Haina no. Haya haya. Wewe na ubishani wako wa kipumbavu. Naomba malizia kupiga mswaki tena tukajiandae tuondoke.
Sasa usinisemangie kwa sababu ya uti zako. Mimi nimekwambia ukweli. Gigi huwezi kumfanisha na Uncle T, tuondoke. Mimi sina kwambia ukweli, wewe Gigi utafanisha na Uncle T, twende.
Kampumbavu.
Nini bwana? Nini? Nini? Nini?
Vipi?
Vipi katika vipi?
Naomba changu.
Mimi sina changu, sina koana, sina kolekole, sina fatundu, sina samaki yoyote hapa.
We mzee wewe, tusitafutane ubaya sasa, unanielewa? Tusitafutane ubaya.
Naomba hela yangu. Wakati ile hela umpewa jana pale usiku. Naomba dola 100 yangu. Tusitafutane ubaya sawa?
Hivyo unaijua $100?
Kwa hiyo, hebu subiri hapo hapo. Hivi unategemea shombo zako akasafishe nani?
Sikiliza wewe, mimi sina hela, sina chochote. Na hiyo hela kama nilikuwa nayo nishawapa mafundi wameenda kuwezeka bati kwangu. Alafu sikiliza. Hapa mimi mtaani kwangu sitaki kunivunjia heshima.
Heshima? Heshima ipi?
Ah, hebu sogea bwana.
Baba tuheshimiane. Nisogee wapi? Nikudakaje kwako?
Sasa unataka nini?
We!
Vipi shida nini?
Shida huyu. Sikiliza kijana. For example, mimi hasana utu uzima wangu, mimi nikatembea na huyu. Huyu sikiningita kabisa mimi kijukuu changu hiki. Ananiambia mimi nimelala naye, mimi ananidai. Hivi kweli mtoto kama huyu? Mimi nikavue utu wangu, nikatoa utupu wangu kumuonesha huyu. Ananidai nini mimi anasema?
Dada, shida nini?
Kaka, sasa nikwambie, huyu baba jana kaniomba mchezo. Kaniambiaje? Nipe mchezo, nikupe dola 100. Asubuhi nashangaa mwenzangu anajikimbiza kama chizi ambaye anataka kukuta makopo sasa hivi. Nini? Anipe hela yangu. Kwa hiyo shongo zake jana kanibaruza, kanigeuza kama samaki, anategemea nini? Kwamba nani mimi kanisafishe. Alafu nikimwangalia ni mtu mzima, afanani na hayo mambo ambayo anayafanya. Watu kama waga na heshima zao, lakini mtu mzima hovyo kwamba hajiheshimu. Anipe changu.
Wewe muongo. Mnafiki. Hivi kweli wewe kweli kweli?
Ha?
Basi mzee wangu, ngoja kwanza. Dada, sikia kitu kimoja. Unajua huyu ni kama baba yako mzazi.
Babu yake hasa mimi.
Ushanaelewa. Sasa mnapozozana kama hivi mnapiga makelele hapa mtaani watu wanapita na kwa sio kitu kizuri. Wewe si unamdai mzee?
Ndio namdai.
Basi haina shida. Mimi naomba hii dhamana mzee wangu niibebe mimi. Shida yako si pesa dada.
Ndio.
Unamdai mzee kweli?
Namdai.
Mzee wangu wewe nenda. Mimi hiyo pesa ndio nakumpatia huyu hapa. Hela yako nitakupatia mimi hapa, sawa?
Kwenda. Mimi nakwambia ukome mtoto, kuna siku nyingine nitakubaraza makofi.
Unajitia baba na kabati miguu yenyewe asturi muone ovyo.
Muangalie wewe. Kitako kimebinuka kama kile kidudu cha kwenye mbaazi kile. Alafu nidai mimi wewe. Ule ndo size yako, sio mimi type yako. Jinga mkubwa wewe. Leo unanifedhesha mimi. Wewe unaijua $100 wewe? US. Unaijua $100, $100.
Karibu mume wangu. Mume wangu, chai yako ni hii huku.
Nimeona tu nikubadilishie unywe hivyo mke wangu, mimi ninywe hii hapa.
Kwa nini lakini? Na kati mimi siku zote najua unatumia kikombe hicho chenye kisosi, ndio maana nimekuwekea. Sasa mbona umechukua hichi?
Lakini mke wangu pia wakati mwingine unatakiwa utumie vitu vizuri. Sio lazima nitumie mimi vitu vizuri. Kuna kwenye kisosi, kwenye kikombe kizuri, wala usina wasiwasi bwana. Mimi na enjoy kabisa hivi. Kunywa chai.
Lakini mume wangu, ni ndivyo nilivyojizoesha kukuandalia chai jinsi ambavyo mimi nimezoea kwamba mume wangu anakunywa kwa kikombe hichi na mimi natumia kikombe hichi. Sasa mbona wewe umeenda kutumia kikombe hicho tena?
No baby. Kwa leo kuna shida gani? Wewe si mke wangu. Umeandaa vikombe viwili, nimekubadilishia kikombe changu, nimekupa wewe. Chai yako nimechukua mimi. Kwani kuna shida gani baby?
Hakuna.
Au hiyo chai labda na kitu?
Sasa karibu. Kaa unywe chai bwana. Oh, ni mtu wangu. Kunywa. Kaa unywe chai.
Lakini hii ilikuwa ni chai yako.
Kwani kuna kitu umeweka kwenye chai?
Hapana mume wangu.
Sasa kuna shida gani? Sikiliza wewe. Usilete tabia za kipuuzi hapa. Sasa chai wewe umetenga mwenyewe. Umemimina vikombe viwili. Cha kwangu nimekupa wewe, chako nakunywa mimi. Kuna shida gani? Kwa nini unataka kunywa chai? Unataka kunitia mashaka? Kuna kitu umeweka kwenye hiyo chai?
Hapana.
Sasa kwa nini usinywe chai?
Hata hivyo sitokunywa chai mume wangu, nitakunywa maji.
Wewe, hebu kaa unywe chai bwana wewe. Hebu acha mbaki kipuuzi.
Nitakunywa maji, mimi chai sinywi mume wangu.
Chai nyuki vipi wakati wewe nitakunywesha kwa lazima. Kwa nini usinywe chai? Umeweka nini chai mpaka unakataa kunywa? Maana yake unataka unywe mimi ili weje sasa? Sasa nataka unywe chai hiyo.
Mimi sinywi chai mume wangu, mimi nitakunywa maji. Alafu hata hivyo nilikuwa na safari zangu, nilikuwa tu nataka nikuandalie tu chai mimi niondoke.
Vipi? Mbona ndani?
Mimi sidhani kama kuna shida kwa sababu mimi hapa ndo nyumbani kwangu, ndo ninapoishi. Kwa hiyo na dhumuni la mimi kukuleta hapa kwanza nikupatie pesa yako unayoidai. Cha pili uweze kutuliza akili yako kwa sababu najua kutokana na situation ambayo imetokea pale wewe na mzee. Binafsi mimi tu sijaipenda. Kwa lengo la kukuleta hapa kwanza utulize akili yako, upatie pesa yako fresh.
Kwani kuna haja mpaka kuingia ndani? Siwezi nikakusubiria hapa.
Tunaingia tunaenda kutuliza nani kidogo feeling, unajua upo sawa na nini. Kwa hiyo sioni kama kuna shida mimi.
Sawa, hakuna shida.
Wewe. Wewe Jessica wewe. Wewe. Wewe unaenda wapi?
Kwani si nilishakwambia na safari zangu?
Sasa una safari unaondoka. Kwa maana hiyo nimekwambia kunywa chai, umeshindwa unaondoka. Kwa nini umeshindwa kunywa ile chai?
Kwani lazima? Kwani lazima kunywa chai?
Sikiza nikwambie Jessica. Mimi ni mtu mzima na nina akili timamu tena kubwa kuliko ya kwako. Usione mimi mpuuzi kila siku. Ninajua kila kitu ninachokifanya kwenye maisha yangu. Ninajua kila kitu ninachokifanya kwenye ndoa yangu. Sasa nakwambia hivi, ninajua kama unanisaliti. Najua vizuri kama unanichiti. Najua. Najua kama unaniwekea madawa kwenye ndoa yangu. Najua. Najua kama unaniibia pesa zangu. Najua. Najua kama wanaume huko nje. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ananificha sikijui. Sasa basi, nimechoka. Umeniona mjinga, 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 nimefikia hatua sasa nimeamka kutoka usingizini. Nimechoka. Nachohitaji sasa hivi, nachokitaka tuwe mbalimbali kabisa. Kwa sababu haiwezekani nifahamu mtu mdogo kila wakati. Kwa nini?
Hivi unanitisha unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Na kama unajua yote hayo, nikusaidie nini? Nikusaidie nini?
Yaani ninapotaka mimi naona nataka hivyo hivyo.
Ndio.
Okay, basi haina shida. Mimi nataka tuachane. Yaani usiwe mke wangu, nisiwe mume wako. Kusiwe kuna ndoa kati yetu wala tusijuane tena. Sijui umenielewa vizuri eh? Kuanzia leo kila mtu ana habari zake.
Nilijua haya yatatokea. Nilijua hii siku itafika. Na ndio maana sikuwa mjinga, nilijipanga. Kwa hiyo unavyotaka kufanya, fanya. Toa vitu vyangu, viache hapo, funga milango yako, mimi naondoka, nikija nitavikuta hapa.
Ah, ulijiandaa eh? Sasa sikiliza. Mizigo ikuti hapa. Mabegi yako yote unakuta nje ya geti. Nishafunga milango yangu utaondoka.
Hunitishi wala uniogopeshi. Fanya unavyotaka kufanya, mimi naondoka.
Hajamini nini huyu? Ah. Sawa, nenda mwana kwenda. Nenda, nenda kawasalimie.
Wasalimie mashariki, wasalimie kaskazini, wasalimie magharibi, wasalimie kusini, wasalimie wote, wasalimie ardhini, wasalimie mbinguni. Nenda mwana kwenda. Mjinga mmoja wewe. Nenda kwa mjomba, nenda kwa shangazi, nenda kwa mama, nenda kote, nenda zunguni, nenda Swahilini, nenda. Nenda Asia, nenda kote, nenda Afrika, nenda kwa China, nenda. Mjinga wewe, usirudi kwenye nyumba yangu hapa. Na tuna mabegi yako yote nakuta nje ya geti. Na mifala, nunga, jinga. Na akili.